Bwana, nafikiri kitu kizuri kwenye maisha ya sasa unatakiwa upate mtu ambaye anakupenda, unampenda kwa dhati. Kuna watu wengine mapenzi wanachukulia kitu cha kawaida sana, ndio maana tunakuwa wengi hatudumu katika mapenzi yetu. Kwa sababu gani tunachukuliana poa? Nafikiri hakuna mtu ambaye ashakupenda alafu akapata faida nzuri katika mahusiano. Kuna watu wanajua kupenda sana, lakini katika mahusiano kuta yanawatesa mno. Hiyo yote sababu tunakuwa tunakurupuka, hatuwachunguzi wenza wetu ambao tunawapenda. Unajua mpaka hatua ikifikia unaamua kumpa mtu moyo wako, kumkabidhi kwamba in love, yani kwamba mimi nakupenda kwa dhati. Tunakuwa tunashindwa kuchunguza kwa kina kujua huyu mtu kweli ndiyo nampenda. Je, na yeye ananipenda? Ana dhamira kama ya kwangu? Si unaelewa? Utakuta wewe unasema unampenda mtu, afu yeye hakupendi. Yeah. Kwa hiyo tujitahidi sana kuchunguza kwa kina, afu ndo mtu mkabidhi moyo wako kwa dhati. Anza naye kuwa kawaida, huku ukichunguza, ukihitaji kujua kitu zaidi kutoka kwenye moyo wake. Je, huyu ni yupo kama mimi? Anahitaji kama mimi ninavyohitaji? Utakuta mtu tunafanya kitu vice versa. Kuna mwingine mwanamke utakuta anampenda mwanaume kwa sababu ana pesa. Ya, kuna mwingine utakuta anampenda mwanamke kwa sababu naye vile vile ana pesa, lakini sio anampenda kutoka moyoni awe wake my love kutoka moyoni, awe ana pesa au hana pesa, yeye atampenda tu. Kwa sasa hivi watu design hiyo ni wachache sana. Ndio maana kuta mapenzi leo utakuwa na mpenzi huyu, kesho na yule, na huyu na yule. Mimi nafikiri ni hayo ndugu zangu, tuwe makini, tuchunguze kabla ya kupenda. Yaani tu discuss kwa kina kwa yule mpenzi wako ambao unajua ni mpenzi umempenda kwa dhati. Jaribu kwanza kumchunguza bila kuonyesha upendo wako kwake. Ukisha jidhihirisha kwamba kweli naye anakupenda, ana love juu yako, ndipo unaweza kukabidhi moyo wako. Yeah, sio? Mimi naitwa Vester B, ambao nimepitia mengi sana. Mahusiano pia mimi yamenitesa sana. Na mimi pia nishapata malalamiko mengi kwamba wale niliowaacha na walikuwa wananipenda kwa dhati, ila kutokana tu uhitaji ambao alikuwa anataka huyo mpenzi, mimi sikuwa tayari. Mimi utakuta kitu ninachokitaka mimi, utakuta naye hayuko tayari, kwa hatuwezi kuendelea, mahusiano hayawezi yakadumu kwa sababu ni wote hatuna tayari, hatuna kitu kimoja. Kikubwa ni tukiwa mkutane watu mwe mna lengo moja. Kama mwanamke ana nia kuolewa na mimi nina nia kuoa, tukikutana hivyo hakika tutaoana na tutadumu. Sielewa. Ukikutana na mtu ambaye yeye hana nia ya kuolewa afu una nia ya kumuoa, atakuangalia tu wewe una nini, unamsaidia nini kwake, atakukubalia. Utahisi kwamba ni kweli anakupenda na uko tayari kuolewa, kumbe hayuko tayari. Yupo tayari kwa ajili ya rasilimali zako na jinsi unavyomjali, unavyomthamini. Siku utapokuja kuanza kuyumba kwa kwenda hivi, naye utakuta anateleza, anaondoka, atakuachia maumivu ya moyo na utajutia mapenzi. Kwa hiyo kikubwa na kiufupi, tuchunguze kabla ya kukabidhiana moyo wa dhati wa mapenzi. Yes. Nawapenda sana wote. Asanteni sana.